Matamanio ya kujiunga na hawa magaidi sasa, kwa sababu badala wao wananisingizia mimi, nikitoka ilikuwa nina azma ama nina mawazo, nikawatafuta Alshababu nijiunge na hichi kikundi. Sasa nikishikwa niwe sasa ni mmoja haswa anayehusika na mashambulizi ama vikundi vya Alshababu.
Matukio. No.
So lakini ninapotoka fikra kama zile zinakuwa zinamea kwenye moyo wangu, na msururu wa kushikwa mara kwa mara ulikuwa pia ukiamsha hisia kwamba wewe nchi haikuhitaji, mahali ambapo unahitajika wewe ni kwenda kujiunga na vikosi vya Alshabab. Na vitu kama hivyo ilikuwa ni changamoto sana kwenye maisha yangu, kwa sababu vilinielekeza kwamba kuona mwelekeo wa maisha mimi ni kujiunga na makundi mabaya kama Alshabab ama Al-Qaida. Na nashukuru Mungu sikuwahi kujiunga, lakini ilikuwa it was only a timing bomb. Badala ya Alshabab wao wanatafuta vijana, mimi nilikuwa nikiwatafuta kwenye mitandao, ni jinsi gani nitawapata ili nijiunge na wao, ama ni jinsi gani naweza penetrate niingie Somalia niwaone hawa watu wanipe mafunzo. Na dhamira yangu kwenda kujiunga na haya makundi ili nije ndani ya Kenya ni revenge kwa ule uovu ambao nimekuwa nikipitia dhidi ya mikono ya maaskari, kwa sababu mbali na kunidhihaki dini yangu, mbali na kuninyima haki ya mawasiliano, walikuwa wakinitocha vitu ambavyo siwezi kuviongelea hapa, pengine wakinibana sehemu zangu za siri, wakinifinya koo, yani mpaka najisikia nafa, wakinifunga pua, ama ukivalishwa mfuko wa ambao umezunguka kichwa changu mzima, hata pia pumzi ilikuwa napata tabu. Yani mateso mengi nimepitia nikiwa chini ya mikono mwa askari. So vitu kama hivyo vilinipeleka mimi nikaona bora nijiunge na makundi mabaya.
Na kama hivyo venye ukitoka ukija mjini, ulikuwa ukiwaonaje hawa maskari wakiwa wamevaa uniform, ukiwachukuliaje?
Nilikuwa nikiona kama wanyama tu. Kila askari yoyote ni mimi nikipambana naye nilikuwa natamani nimuue, nichukue bunduki nikimbie nayo, kwa sababu ni wale wale ndio ambao wananitocha, wananitesa, wananidhihaki dini yangu. So mimi yani chuki yangu ilikuwa iko kwa askari yoyote. Mtu nikijua ni askari, mimi basi hamu yangu nataka nimuue, nichukue bunduki nikimbie nayo. Nikaendelea na vidonda hivyo ndani ya moyo vikawa vinanisumbua sana mara kwa mara, na matukio kama haya ya kushikwa yanazidi kuchemsha madonda ambayo ninayo kwenye moyo. Na tukio lingine la tatu ilikuwa nakumbuka nimeenda Nairobi kwa shughuli za kijamii tu, nikawa nimepotea. Nikaona wajua Nairobi pia napo nikipotea huwa napata shida sana kusaidika, haswa kwa raia, kwa sababu waona pengine ni Msomali huyu ama ni Alshabab. Nikiuliza nataka kwenda mahali fulani watu wanakimbia. So nikakimbilia kwa sehemu ambayo niliona maskari ambao ni traffic, nikawauliza kuna mahali mimi nataka kwenda, naomba mnisaidie. Nikajipata wamenitia kwenye Land Rover yao. Muda si muda niko ndani ya station ambayo sikuitambua ni gani, na makosa ambayo nasomewa naambiwa mimi ni gaidi, nimepatikana ndani yao.
Wewe umepotea town, umepotea, umeenda kutafuta usaidizi.
Nimepotea kwenda kutafuta usaidizi tena kwa maaskari ambao wao ni watumishi kwa watu wote. Nashangaa mimi nikajipata nimekuwa label kwamba pengine ni gaidi ama ni mtu nina azma ya kutekeleza mashambulizi ndani ya mji wa Nairobi. Na nikajipata nimewekwa station moja ndani ya Nairobi takriban wiki nzima. Nikakaa ndani kwa mateso, kwa njaa na kwa kudhihakiwa dini yangu, na hata sisi wa pwani wakisema kwamba Alshababu wingi wanatokea maeneo ya pwani. So wewe huenda ukawa ni mmoja ya wao, umetumwa tu kuja kusurvey hizi sehemu kisha muje mshambulie. Lakini kwa hakika kitu ambacho kilinisaidia ni sijawahi kujiunga na makundi mabaya, sina rekodi mbaya, sina jambo lolote ambalo mimi nimelifanya likawa ni dhihirisho kwamba mimi nahusika na vikundi vibaya. Ndiposa inapofika mwisho ama tamati, wananiambia kwamba ilikuwa ni mtu tuliyemdhamiria lakini siye. Lakini kitu ambacho mimi ilikuwa kikiniuma sana ni kwamba hawa maaskari hawakuja chini na kuniambia kwamba twakuomba msamaha, Kwa hizi siku 7 tumekuweka hapa za madhila za kukusumbua, so twakuomba kijana utusamehe, na mambo kama haya tutajitahidi kwamba hayatokufika tena. So assurance kama hiyo mimi nilikosa kwa vitengo vya usalama.
Je, uliona kwamba hawa maafisa wanaweza kukwambia raia kama wewe kwamba samahani, tumekosea na tungependa utusamee? Je, umeona ni jambo la kawaida lenye wanaweza kukwambia ama
Kisheria ya kazi yao wanapaswa kuomba msamaha kama vitengo vya usalama. Mojawapo ya sheria inawalazimu endapo wamefanya wao makosa ama wamemsuspect mtu kisha yule mtu akawasie katika dhamira yao, so wao wana nafasi, kuna kifungu ama kuna kitengo cha wao kuja chini na kukuomba wewe msamaha. Lakini askari wa Kenya kuomba msamaha kwao yani ni sawa na kubeba jiwe la tofali. Uzito sana, uzito sana askari kuomba msamaha kwamba yeye amekosa. Na sijui pengine ni kwa sababu ya mazingira ya kazi yao ama ni ile superior waliona kwamba sisi tumevaa uniform, sisi tuna bunduki, so we can do anything. Lakini mimi nilikuwa nikitarajia sana ama nilikuwa nikisubiri baada ya mateso kupitia kwa maskari, basi angalau waniombe msamaha.
uliona katika mateso yote yenye umepitia, at least wakikwambia utusamee, ingekutoa vidonda katika moyo wako?
Hata kama si vyote, lakini wangekuwa wamepunguza ile joto la hamasa ambalo ninalo dhidi yao. Wajua, mtu anapokukosea na kukuomba msamaha, zile hasira ambazo ulikuwa unazo umekosewa, basi huwa zateremka chini, ndiposa sulhu kisha ndo inakuja. Lakini hawa watu wananitesa baadaye, ama hatimaye naachwa nenda zangu. So mimi nilikuwa nikivimba chuki na maskari. Kwa hakika kama takriban miaka 6-7 sikuwa na uhusiano mzuri sana na maskari. Walikuwa ni watu maadui zangu na ni watu nilikuwa nina dhamira mimi nikipambana na askari ni kuua, nipokonye bunduki. Kwa haya matukio kila yakizidi, moyo wangu ulikuwa ukifunikwa na uhasama ama chuki dhidi ya askari, kwa sababu wewe fikiria, ndani ya nchi yako bado waitwa gaidi wewe, ndani ya nchi uliozaliwa ambao ni fahari yangu mimi kama Mkenya, bado najipata sina uhuru mimi wa kutembea ama uhuru wa kujieleza. So matukio kama hayo yakawa yamejenga relationship mbaya sana kati yangu mimi na maskari. Na arrest ya nne yangu ilikuwa mwaka 2013. Nakumbuka vizuri, ilikuwa nalekea nchi ya Dubai. Nikiwa kwenye uwanja wa JKIA, katika mizunguko ya maskari wakaja wakapambana na mimi, na kama nilivyokuambia mimi ni mtu nina sura za Kisomali na ni kijana nilikuwa napenda kuweka ndevu. Waliponiona tu wale maskari wakanisuspect, huyu si kijana mzuri hapa.
Na kabla tujasonga mbele, wakati uliona kama matukio hayo ya nyuma, ulikuwa ukishikwa kwa sababu ya sura zako ni Msomali, na pia ulikuwa ni mtu mwenye unapenda kuweka ndevu kama venye umesema. Je, katika ulipoona kama mambo hayo kisura huwezi kubadilisha, lakini muonekano wa ndevu, je, hukuweza kufikiria kwamba naweza kubadilisha nisiweke tena ndevu, at least wasikuwe wanani suspect?
Mi kwa hakika yani ni kijana niliinukia napenda ndevu. So ndevu ni mojawapo ya kitu ambacho mimi kinaniridhisha. Singeweza kukata kwa sababu ya kuogopa askari ama kwa sababu ya kuogopa mimi kushikwa. Ni kitu nakipenda na huwezi kumuondosha mtu kitu ambacho anakipenda ambacho si kibaya. Ingekuwa ni kitu pengine ni cha kuleta madhara, ni silaha, hapo ningeweza kuiepuka. Lakini kitu kuwa na ndevu, wajua ndevu ni umbile la kiume. Mwanamume ni lazima awe na ndevu. Na mimi nikiinukia katika ujana wangu, nakumbuka nilikuwa nikichora kwenye kalamu wakati niko shule, nikichora kwenye kalamu, tukiwa na zile kalamu nyeusi, nikileta fikra kama mimi nina ndevu. Na wakati Mungu amenijalia nina ndevu, kwa nini nikate kwa sababu ya askari?
Mbali na kuwa ni umbile la kiume na pia unapenda, Na lakini ndevu pia ilikuwa ni kitu mojawapo chenye kinakusababishia matatizo makubwa kama yenye umeweza kutuelezea, na hukuweza kusema utakata kwamba haya matatizo yasiweze kujiregelea tena na tena.
Ilikuwa ni jambo zito sana mimi kunyoa ndevu wakati ono, lakini pengine twende mbele. Mpaka hivi sasa hii mimi kila Alhamisi lazima ninyoe ndevu.
Naam.
Kila Alhamisi lazima ninyoe ndevu pia kwa sababu ya kuepuka vita ama mikuruzano kati ya mimi na walinda usalama. So mimi swala la kunyoa ndevu lilikuwa sinalo kwenye akili yangu, na sikutaka ninyoe ndevu kwa sababu ni kitu nakipenda na ni kitu yani nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu sana. Leo Mungu amenibariki, lakini kwa sababu ya watu wasioelewa umuhimu wa ndevu, basi walikuwa wakichukulia swala la ndevu pengine ni kisingizio ama ni ukaribu wa kunasibiana na makundi mabaya. So mimi swala la kukata ndevu kwangu mimi ilikuwa ni mwiko, sikuwa yani liko kwenye fikra yangu kabisa. Wao watanishika, wanishike, waniue, lakini ndevu mimi sina fikra kwamba kuna siku moja nitanyoa ndevu.
Ndio.
Na katika ataki yangu ya 4 baada ya JKIA hapo, nataka kusafiri kwenda abroad, wakanishika wakaniambia, wewe ni mtu tunakususpect, you look like Somalian, na hizo ndevu zako zimetupa sisi hali ya wasiwasi kutaka kujua wewe zaidi ni nani.
Ndio.
Na hapo nilikuwa nimebakisha nusu saa tu ndege yangu iondoke. Wakanishika, nikajipata nimelala ndani ya kiwanja cha ndege cha Jomo Kenyatta International Airport, wana cell zao pale, wakanilaza 3 days. Safari nikaikosa, simu yangu wakaichukua, brother yangu ambaye alikuwa ananisubiri huko, ndege ikiingia mimi siko, wakipiga simu haishikwi, huku Lamu wakipiga simu JKIA waambiwa huyu mtu hayuko. So ilikuwa katika hali tena ya mtafaruku, nikajipata nimelala tena kwenye seli zaidi ya siku 3. Baada ya kunitoa na kuniambia kwamba lilikuwa ni chaguo silo tulilolihitaji ama misidentity, mimi ile chuki ilizidi zaidi ya maskari, na hatimaye ikabidi nilipe fine. Nikafunga tena safari, nikaenda zangu Dubai, nikakaa Dubai. Na cha ajabu, kuingia Dubai nilikaribishwa na maskari ambao wana ndevu falau yangu.
Kabla hatujaingia Dubai, kabla hujaruka ukaenda Dubai, tukirudi hapa hapa Kenya, wakati wameweza kuchelewesha ndege yako, haukuweza kuipata, wakakulalisha, wakakupatia mateso na wakasema kwamba si wewe mwenye mtu ana target. So zile fidia yako ya nauli ya kuenda na zile hasara zenye umepata hapo hawakuweza kukulipa ama waliweza kukulipa?
Ilibidi nitoe pesa mfukoni mwangu nikate tena tikiti ndo niweze kwenda nilipoitwa huko. Lakini haswa maaskari wa Kenya wakikupata hawataki kujua wewe ni safari unaenda wapi, ni biashara itaharibika. Wao wanakwambia sisi tuko kazi. Na niliwakariria mara kwa mara kwamba nimebakisha nusu saa tu mimi ndege yangu isafiri, lakini wakaniambia sisi tuko kazi, kwa hivyo wewe cooperate. Na the best thing is mimi nilikuwa nikicooperate ninaposhikwa, lakini kushikwa na kushutumiwa mara kwa mara, wewe ni mwizi na wewe si mwizi, hilo jambo lilikuwa likinisononesha sana mtima wangu. Kila siku akiniambia wewe ni gaidi, ni gaidi, na mimi si gaidi. Haya, tulipomaliza hapo JKIA pia hawakuniomba msamaha, na jambo zuri ambalo walikuwa wastahili wao wafanye, waangalie yale masurufu yote, zile hasara ambazo wameniweka, wanilipe na wanikatie tikiti niende zangu kule ambapo naenda. Lakini hilo halikufanyika. Ikabidi niwasiliane tena na familia yangu, nikatumiwa, nikakata tena tikiti, nikafanya usafiri kuingia Dubai. Nikaona makaribisho ya maaskari wao yalikuwa mazuri kuliko ya nchi yangu. Nikaona sasa kama Dubai is my home, askari ako na ndevu kama mimi na ananiambia ahlan wa sahlan, you are most welcome, feel free. Wakati mimi ndani ya nchi yangu nateswa. Leo mtu tumepambana naye hanijui, mimi simjui, lakini tabasamu askari anaonionyesha na kunikaribisha kukubwa anavyonikaribisha, nilijiona kwamba pale Dubai ndo nastahili mahali nikuite nyumbani.
Malasaf, nilikaa Dubai takriban miezi ya kukaa hapo, kurudi sasa Kenya mimi na ndugu yangu, kutua kwenye kiwanja kile kile walinishika.
Ndio.
Nikashikwa tena mimi na ndugu yangu, tukapelekwa kwenye room, wakaanza kutu interrogate, kutuuliza maswali wengine, lakini kuniona tu mimi mwelekeo wangu huyu jamaa, na tulikuwa takriban abiria 350 kwenye ndege, lakini kutoka sisi mimi na ndugu yangu tukashikwa na mizigo yetu, tukawekwa kwenye rumu, tukaanza kuulizwa maswali, nyinyi ni nani, mnatoka wapi, mwenda fanya nini?
Askari wale wale,
Tukajieleza na wakafanya upekuzi kwenye mizigo yetu, hawakupata kitu kibaya. So nikamwambia ndugu yangu, waona hivi ndio askari wa Kenya wanavyotutreat. Ukiwa na ndevu wewe, basi wao automatic, yani wanakulabel wewe ni mtu fulani. Tukaachiliwa bahati mbaya ama bahati mzuri, lakini pia sasa kila nikishikwa nikiachwa, moyo wangu wafunikika na rangi nyeusi ya chuki inazidi, na natamani huwa yani niwe na uwezo wa kupambana na ile hali.
chuki nazidi kuingia.
Karudi zangu nyumbani, tukafika Lamu, Mungu akajalia, kwa bahati mbaya ama mzuri, 2014 Lamu tukawa ni wenye kushambuliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab maeneo yanayoitwa Mpeketoni. Na mimi uzuri wangu nilikuwa nina utaratibu wa kutembelea police station hapa Amu Island pengine mara tatu mara nne kwa siku. Nilikuwa nina uzoefu tu kwenda kuangalia vijana gani wameshikwa ili nipeleke ripoti kwa familia zao. Na mimi pia yani nilikuwa nina uzoefu wa kwenda pale polisi ili nijenge uhusiano mzuri kati ya mimi na polisi. Lakini nilipofika 2014, baada ya hilo tukio, mimi nilijipata nimezingirwa nyumba yangu na takriban maaskari 21, wote wakiwa wamejihami na mabunduki na mahelmet na mabakora, wakilazimisha mimi nifungue mlango waingie wasearch hiyo nyumba niliyoko. Wakati huo nilikuwa naishi na dadangu ndani ya Bombay. Dadangu kutoka akamwambia, nyinyi ni maskari mnataka kufanya nini? Wakasema sisi tunataka kusearch hii nyumba kwa sababu tuna hali ambayo hatuifahamu. Niliposhuka mimi wakiniona wakasema huyu ndio tunamtaka sasa. Na niliwauliza maswali, mwanitaka kwa ajili ya nini? Kuna kitu gani pengine nyinyi muona kiko hapa? Wakasema sitokushuku either wewe ni gaidi ama una wanamgambo wa Al-Shabaab umewaweka ndani ya hii nyumba, ama una silaha wewe unaziweka katika hizi nyumba. Waliponiambia hayo mambo matatu, nilijua fika kwamba hawatazipata hizo vitu ambavyo wamevitaja. Tukaelewana kwamba nitafungua mlango na wenye kuingia itakuwa ni baadhi. Kwa bahati mbaya, nikifungua mlango askari wote 21 waliingia ndani ya nyumba, na sikuweza kuwazuia kwa sababu walikuwa wana bunduki, wana marungu, wana mahelmet. Nikana kwamba yani wamepewa taarifa kwamba kuna kikundi cha watu wabaya katika ile nyumba. Wakafanya upekuzi katika nyumba, hawakupata silaha, hawakupata Al-Shabaab na wala hawakupata zile nia ambazo walikuwa wamekuja nazo. Jambo hilo pia nami likaniumiza moyo, kunijia nyumbani usiku na kunisababishia hali ya vurugu ndani ya nyumbani, maanake walichafua chafua. Baadaye wakasema, bwana kijana, alikuwa tumedhania wewe una tabia fulani, lakini hatukuipata hiyo tabia.
Na hapo walipoamua maskari kuja kwako na kuweza kuingia ndani na kusachi na kukwambia wanakuja wanatafuta kitu fulani na fulani na fulani, je, kulikuwa na malumbano na majirani ama kuna mtu ulimshuku kwamba uligombana na yeye mpaka kaamua kuwaleta maafisa wa polisi kwako, ama ilikuwa ni ukuwahi kujiuliza maswali kama hayo, ama ni kushtumiwa tu unashukiwa kwa sababu ya kuweka ndevu?
Ninavyokumbuka vizuri, mimi sikuwa na uhusiano mbaya na majirani zangu ama marafiki zangu, so suala la kuwafikiria wao ndo wamenilengesha halikuwepo. Mimi kama nilivyokueleza, ni kijana alikuwa na uzoefu wa kwenda police station takriban mara tatu ama mara nne kwa siku, na nakumbuka kipindi chingine nikenda, walikuwa wameshukua watu ambao pia ni Al-Shabaab pale station, wakawa nazungumza na wao nijue ni familia gani yao, niwajulishe. Pengine hiyo ilikuwa ni mojawapo ya sababu ya maaskari kuja kuvamia kwangu.
Pia mimi nilijielewa kwamba anytime maskari, yani mimi sina free na maskari, anytime wanaweza kuja kwangu wakafanya kitu wanataka na mwisho wakenda zao. So vitu kama hivyo nilivielewa baadaye, maanake walipokuja walikuja na sababu tatu, na hizo sababu zote ambazo wamezieleza ama wamezitaja hawakuzipata ndani ya ile nyumba. Wakashika njia wakaenda zao. Chuki ikazidi tena sasa.
Kama venye unasema kwamba kila maskari wakikushika huwa kuna kitu unatamani kusikia kutoka kwao.